Jambo moja muhimu ambalo ningetaka tu nikukumbushe, be careful how you use your social media. Kupitia social media unaweza ukaharibu maisha yako, lakini kupitia social media unaweza ukatengeneza maisha yako ya kesho. Unaweza kuwa unakuja kanisani unanena kwa lugha, unashinda kama hivyo, unapigwa na joto kama Loti na ni mtakatifu, lakini ukifika kwenye wakati wa wewe mwenyewe na simu yako unavyoviweka kwenye mitandao ya kijamii haviendani na wewe, utakuwa unashindana na baraka ya Mungu. Tunaweza kuwa tunahubiri sana hapo, lakini inapokuja kwenye mitandao unaharibu, utakuwa unajizibia baraka yako. Kuna mtu ananielewa vijana? Kuna wakati mwingine unasoma sana na una akili darasani, lakini akili ya mtaa ya kutumia mitandao huna. Hiyo inakumaliza. Ni sawa na unajenga na mkono huu, mkono huu unabomoa. Ndicho kitu ambacho vijana wengi wanafanya. Unajenga na mkono huu, lakini mkono huu unabomoa ulichokijenga. Na unaweza kuwa unajiuliza mbona hufanikiwi wakati wengine wanafanikiwa? Kumbe kinachofanya usifanikiwe ni mitandao ya kijamii. Angalia ni watu gani unaowafollow, unaowasikiliza. Mtu unayemfollow ina maana huyo ndiye unayemsikiliza. Na Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Kwa kama unamfollow mtu ina maana umekubaliana na maneno anayoyasema, ina maana umekubaliana na matendo anayoyasema.